Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Mheshimiwa mwenyeji wetu Sheikh wa mkoa wa Mwanza, waheshimiwa mashehe kama mlivyotambulishwa, ili kuokoa muda, mmeshatambulishwa mikoa yote sita ambayo iko hapa, ambayo ni karibu inaunda kanda ya Ziwa. Na mimi nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa mkoa wa Mwanza chini ya Sheikh wa mkoa na kamati zake kutuunganisha sisi mashehe wenzake majirani katika jambo hili la kheri, jambo kubwa, jambo la kutembelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu atakuwako katika viunga vya mji au jiji hili la Mwanza. Nimesikia Sheikh wa Ilemela anasema pale ndio itakuwa habari kubwa itakuwa pale. Nadhani ni jambo zuri ambao walifikiria kutuunganisha sisi. Mambo haya tunayaona katika watendaji wa serikali, tunawaona wenyewe watendaji wa serikali wakiwa wana jambo lao linafanyika, naona wanaalikana wakuu wa mikoa, utasikia wakuu wa mikoa wako Simiyu, wako Geita, wako Kagera, juzi walikuwa Kagera, wako Mara, wanafanya hivi. Nadhani jambo linalotokea linapendeza kwa sababu linafanyika linapanuka zaidi kuliko ambao wangekaa. Lakini vile vile nasema mmetufundisha sisi ambao hatujapata suala la kitaifa, mmetufundisha kwamba na sisi kama litatokea, na nitawaomba mlifanyie kampeni katika nani hii mufti atakapokuwa hapa, kwamba kwa kuwa tayari liko kanda ya Ziwa, basi iendee na magharibi huku, maana mkitoka magharibi mwakani liwe magharibi huku.
Mashaallah, mashaallah.
Ili wakiondoka huku sasa huku wanaweza wakaenda, maana huku sisi watu wa ziwa mpaka uvuke ziwa.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo na sisi tumejifunza kwamba likitokea tumeshapata majirani zetu ambao tunawahusisha. Hili ni jambo zuri, sisi tulipolisikia tumelipokea na tuko tayari kushiriki kwa nguvu yoyote itakayokuwa imeamuliwa kufanyika.
Takbir.
Kwa kualika Waislamu wakuja kwenye hadhara, lakini vile vile kwa kuwezesha kuona kwamba hadhara inafanikiwa. Nimeacha huko wanafanya mipango nao waitane wote wazungumze swala hili la hadhara ya Mtume ambayo inafanyika katika mkoa huu kitaifa mjini au jijini Mwanza. Lakini malizie kwamba niwashukuru mashehe wenzangu. Hiki kiti hiki kadri utakavyopiga ukagaragaza, lazima kiwe kiti cha mwenyeji. Mahala popote lazima mwenyeji ndiye mwenyekiti. Lakini niwashukuru, maana nilitaka nani kidogo, nimeona shehe wangu wa kutoka Mara na nini wanachachamana, mimi iliwezekana. Nawashukuru, alhamdulillah, na hili linaongezea tena afya maana tunaingia kwenye ansari ya maulidi ya kitaifa inayofanyika Mwanza, kwamba na shehe wa Kagera Kichwabuta alikalia, alikuwa ni mwenyekiti wa kikao cha mashehe, ni baraka kubwa. Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, atupe baraka, atutie uwezo na nishati, watu tufurahie. Kumkaribisha Mtume katika mahala petu ni furaha kwetu.
Sasa nadhani nikae baada ya shukurani hizi, tumelisema sana, na mimi nimeishi hapa zaidi ya miaka 7 kwa katibu hapa. Wakati huo Sengerema, Geita yote iko Mwanza, kwa tunakwenda huko, lakini leo tumerudi hapa, tuko katika kata yetu, na hili mimi nishukuru hiki kikao ni kutokana na kunong'ona kwetu wakati tunakwenda tulikuwa tunakwenda Korogwe mpaka tulifika kwa Mheshimiwa Mufti tukamuomba ruhusa kwamba uturuhusu kanda ya Ziwa tuwe na vikao vyetu vya mashehe wa kanda na watendaji, ili tusijifungie. Unaweza jambo hili hapa halipo ukalikuta Mwanza, ukalipeleka katika mkoa mwingine. Kwa hiyo tukawa tunapanuka tunapanuka, baraza likawa si lile la watu kujifungia chumbani mkoani, basi umetia kufuli, shehe wa mkoa umefunga, hakuna mtu kuingia pale. Kwa hiyo baada ya shukurani hizi sasa tumkaribishe kipengele namba 5, anayewakilisha taarifa ambaye ni katibu wa kamati Ustadh Mchola. Karibu kwa heshima na taadhima, tunatega masikio utupe habari, maana sisi hatuna habari ya hadhara. Sasa ndio tunafungua. Karibu tafadhali.